Hii mifumo ambayo tunayo sasa hivi, kwanza kabisa ni uzingatiwaji wa viwango na miongozo, standards guidelines, kila tunapotengeneza au tunaponunua mifumo hii au tunapokwenda kwenye miradi ya TEHAMA. Hili ni la msingi sana. Pale ambapo mfumo au tatizo linalozungumzwa ni kitu ambacho kinaweza kikafanyika ndani ya taasisi, tuache mazoea ya kuita wakandarasi kwa kila kitu ambacho tunakifanya. Lakini pale ambapo inaonekana pia kitaasisi inaweza ikawa ni ngumu, lakini kuna uwezekano wa kushirikiana na taasisi nyingine ya serikali pamoja na eGov kuweza kutatua changamoto hiyo, basi tufanye ili kuokoa fedha za serikali, lakini pia kuokoa na muda ambao tungeutumia kuanza kutafuta hela na kuanza kuchakata manunuzi. Whether tutatengeneza wenyewe au tutaletewa na mkandarasi, lazima tuwe pia na mpango mahususi wa kusupport na kumaintain hizo solution, hizo system zetu, sababu matumizi au miradi ya TEHAMA success yake inaanzia pale ambapo huo mradi au hiyo system ndio imeanza kufanya kazi.